Mtazamaji wa Kidani Stars, karibu katika Kidani Sports hii leo. Kubwa zaidi ni mchezo kati ya Tanzania Prisons na Yanga katika uwanja wa Samora umekamilika kwa Yanga kutibua rekodi ya Tanzania Prisons iliyowekwa msimu huu. Prisons ambao wameweka rekodi ya kutopoteza mechi yoyote katika msimu huu wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Yanga imeshinda kwa bao 1-0 lililopachikwa dakika ya 5 na Patrick Sibomana akiwa ndani ya 18 baada ya mabeki wa Prisons kujichanganya kuokoa hatari. Awali mchezo huo ilibidi uchezwe katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya, ubovu wa miundombinu ukafanya uhamishiwe Samora mkoani Iringa. Abdulaziz Makame amerusha jumla mipira mitano ambayo ilikuwa inaleta hatari katika lango la Prisons, huku ubabe ukiwa ni sehemu ya mchezo wa leo, na alitoka katika kipindi cha pili baada ya kuwa majeruhi na nafasi yake kuchukuliwa na Papy Kabamba Tshishimbi. Baada ya mchezo huo, klabu ya Yanga inaanza safari ya kurejea jijini Dar es Salaam na watacheza mechi nyingine Desemba 30 dhidi ya Biashara United katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara katika uwanja wa Uhuru. Baada ya mchezo huo, klabu ya Yanga itajiandaa na mechi dhidi ya Simba itakayopigwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ambao mechi hiyo itakuwa ni Januari 4 mwaka 2020. Kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usiache kutufuatilia katika social media zetu Instagram, Facebook na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama Kidani Stars.